Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Professional.
Kwa jina ni nani?
Naitwa Agustino Athanas Lombano.
Agustino, ni shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama wa Simba Sports Club.
Mnyama Simba. Umemsikia mwananchi hapa kitu ambacho anaongea?
Amemsikia sana, anaongea kavu.
Kwa nini?
Anaongea kavu sababu Simba inajulikana, Simba ni timu ambayo inajulikana kabisa, Simba ni timu ambayo kimataifa na timu ambayo kwa Mkapa mtu wote akija kwa Mkapa, hata aje Everton anafungwa.
Hata jirani?
Hata aje Everton anafungwa.
Hata Everton ashuke hapa anafungwa.
Alikuja Sevilla hapa nakumbuka. Sevilla tulimfunga goli ngapi? Goli 4. Nasema upumbavu uliofanya leo Chebe, kocha wa Arias kipindi wa Simba, alichukua wachezaji wao ambao wategemea akatia benchi akaongeza wachezaji ambao vilaza. Ndio tukafunga goli, akachukua goli 4 tukafunga goli 5. Kwa hiyo Simba kama Simba na kaja National League mwenyewe akachezea kichapo hapo. Goli moja kaondoka kwao. Simba kama Simba ni timu ambayo kwa Mkapa atoke mtu. Ya timu ya kesho aje Casablanca kesho anaumia nyingi. Atavuta pumzi ya moto kesho aje Casablanca atapigwa goli nyingi. Sio chini ya goli 5 goli 4.
Wewe unataka kuniambia una milioni kama 25 hivi, maana umesema goli 5 hapo.
Milioni 25 iko sehemu 25 20 ipo iko sehemu kama imetulia. Yaani mama kashaka milioni 20. Timu yani ukishinda goli moja milioni 5. Goli 2 milioni 10, goli 20 hata goli 20 analipa. Mama hela ipo.
Sasa ukija kwa wapinzani wako Yanga unawaonaje siku ya Jumapili?
Yanga Jumapili bwana kama wakazi bwana, timu Mazembe yule bwana sio mtu mzuri yule. Kasema Mazembe anajua Simba vizuri, anajua Yanga vizuri. Washangaa Yanga kapigwa goli 2 hapa hata nyumbani, akafa nje ndani. Yanga kama Yanga ni timu mzuri naikubali, lakini sasa Yanga huko huo mziki ule ingia timu Mazembe huo.
Tuendelee.
Da, huyu bwana muone huruma. Si Yanga. Tumwombe mimi tunamwombea tu ashinde, lakini sasa kama kazi kama anacheza mpira tu wa kawaida kawaida tu kama kule na nani kama kule anacheza kule wapi kule wapi.
Morocco.
Morocco sio Morocco, wewe Morocco. Tunisia.
Tunisia.
Yaani anapigwa nyingi hapa. Mazembe anamjua Simba, anamjua Yanga vizuri. Timu Mazembe hata Simba wenyewe wanatusumbua sana. Simba wanatusumbua sana. Kwa Mkapa anatufunga hapo Simba, timu Mazembe. Japo sisi tuna historia ya kufungwa na timu ya nini, lakini Mazembe mwenyewe sisi kwa Simba anatusumbua.
Sasa.
Yanga kesho inabidi afanye jitihada za juu, acheze mpira ambao mpira mkubwa ili amfunge Mazembe. Kazi buti.
Sawa, jana TP Mazembe amewasili, lakini basi ambalo wameandaliwa kupanda hawakupanda baada ya kufika airport. Wewe kama shabiki wa mpira unadhani ni kwa nini Mazembe alikuwa pale ile basi ambalo wameandaliwa?
Ulikuwa na akili hao, wamesema kwamba leo ndio upande basi ambao tunaandaliwa, wakati sisi wenyewe tuna uwezo wa kutafuta basi lingine tukapanda. Walikuwa pa hujuma kama anaweza tukalogo kwenye basi, tuweze tukapigwa vijuju tukaangoa njani kwa mpira mbovu tukafungwa, tukapuuzwa madawa, au sio bwana? Ndio kana makwepe hujuma hizo kwa mwaka bora tukodi basi lao wenyewe wasikosa su nini sijui, wakaja hapa, wamekuja hapa kila sana pajua Tanzania. Mazembe anapajua kwamba tukija kichwa kichwa hapo Tanzania tukutana na Yanga wachawi wachawi. Aweza bwana, aweza katokea juju kwenye mabasi tukaja tuka uwanjani tukarogo miguu, au sio bwana? Tukafunga. Kwa hiyo nao wakatumia akili kwa kweli, wamekataa basi lao ambao waliopewa wakabidi watafuta usafiri wao wenyewe.
Sasa umeona kichwa cha habari kinasema Fei anarudi, ampa nani Nabi ampa ratiba ya tizi.
Hizo ni popo.
Pata habari kama hii bwana, The Young Africans bwana wanamrudisha Feisal bwana.
Hizo ni propaganda tu size kurudi Fadhali.
Kwa nini propaganda bwana?
Wewe Fadhali mwenyewe wewe mechi ya juzi kule mpaka mfunga mbili Fadhali kuwepo. Hizo ni propaganda tu, Fadhali kurudi. Tunaona kesho matacheza. Huo ni hizo ni propaganda tu, watu wanaongea tu.
Kwa hizi habari ambazo ziko mtaani ni za uongo.
Hizo habari wana mimi naweza kusema kazi za uongo ama za kweli. Mimi sina uhakika nazo kusema kweli. Sina uhakika nazo, lakini mimi naona kama ni propaganda.
Okay. Kwa hiyo Yanga hawawezi kumrudisha Feisal.
Hata Simba mwenyewe andika Manzo King da Manzo King da Manzo King da Manzo King kwa Manzo King huko sasa kwa mshahara wake mkubwa anacheza kwa si China kwa sisi hizi. Sisi tuko huku tunasema Manzo King Manzo King Manzo King imebaki jina tu. Kwa hiyo Feitoto hapa huyo anaweza kacheza Yanga. Anaweza kacheza Yanga, lakini kwa sakata ambayo ilitokea hili la sio la nini na nini na Yanga sio sakata lao.
Yaani mechi ya kesho ni ngumu sana kucheza Yanga mechi ya kesho. Labda mechi zinazokuja mbele huko.
Anaweza asicheze, lakini inasemekana kwamba amerudi kikosini.
Amerudi kikosini, anaweza kama kikosini labda sijui, lakini mimi sina hakika. Anaweza kawa kikosini lakini sijui kama kesho atacheza. Kesho anaweza asicheze kesho. Mechi zingine hizo. Inawezekana kama mtongoza karudi.
Unadhani Yanga kitu gani ambacho wamekimiss kutoka kwa Feisal au kitu gani kilikosekana wakati Feisal hayupo?
Feisal Yanga amekosekana kwa Feisal ni mtu mmoja ambaye kiungo mmoja mzuri ambaye alikuwa anawasaidia Yanga, alikuwa mtu ambaye ni kama analijua goli. Ni kiungo ambaye mwenye expense kubwa. Anajua goli, anajua kufunga, anajua kucheza mpira. Nielewa, ni mtu ambaye ni usema hata mwenyewe anamkubali Feisal, mchezaji mzuri. Haya, yani kwa Yanga kutoka Feisal ni pengo kubwa sana.
Kwa hiyo ukisikia klabu yako inataka kuingiza ingizo jipya afu ni Feisal Salum unatia tiki kubwa kabisa.
Tiki kubwa sana, yo Feisal namkubali mwanangu.
Fiston Mayele.
Hata Mayele mwenyewe mzuri, Yanga pale bila kukubali pale Yanga. Fiston Mayele sawa bwana Feisal. Mimi nakubali sana wachezaji Yanga, Yanga malama dume kwa wachezaji hawa.
Mayele akija anamweka benchi nani pale Simba?
Pale Mayele pale. Kama kiingia Mayele pale, yani tuseme Fili mwenye kaze buti. Mayele sikufiche Mayele mzuri. Nakubali Mayele mzuri.
Nini sasa unawaambia mashabiki wa soka kutoka hapa nyumbani kuelekea michezo ya weekend hii ya CAF?
Nasema mashabiki wa soka kesho asubuhi Jumamosi mechi ya Simba kesho inaanza kucheza tarehe saa 1 asubuhi, saa 1 wawe Taifa. Saa 1 asubuhi. Waacha mambo yao yote. Waingia Taifa pale akaangalie saa 1 usiku game inaanza. Yani kesho kama sherehe pale Taifa kesho.
Wewe utafika Taifa?
Nikose hata kiingilio 3000. Mjomba nikose na hata kiingilio 3000 nikose kwenda Taifa mjomba.
Nataka umwangalie Mwarabu akichapika.
Mwarabu anakuta pumzi ya moto. Tena kesho Mwarabu na joto liko Tanzania. Kesho anakufa goli nyingi. Anavuta pumzi ya moto. Tena kesho ata si tafanya niongea hapo kuongea na shinda mshikaji wangu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.